Wal akhdh bil ara'i wal afkar, na kuchukua rai na fikra. La shaka anna kula wahidin yuridu an yantasira bi ra'yihi, kule kuchukua fikra mbalimbali, to akatengeneza fikra mbalimbali akasema kwamba hii fikra tuifate, lazima akipatikana mwingine ambaye ana fikra kinyume na yeye, hapo mzozo unatokea. Kila mmoja anakuwa anataka apambane kudhihirisha kwamba fikra aliyokuwa nayo yeye ni bora kuliko fikra ya mwenzake. Lazima itakuwa hivyo. Ukija kwenye jamaatu tabligh, wao wanaona kwamba kutoka na yale mambo mbalimbali wanayoyafanya, wanaona yale ni bora kuliko mengine, kuzunguka zunguka wama ila dhalika, wataona kama hayo ni bora, kulingania tauhid rububia, kutoingia katika mambo ya khilafu, wanaona kama hilo ni bora. Ukija kwa Ikhwanu Muslimin, ile kusanya kusanya masufi humo na ni kadha humo, wanakusanya makundi mbalimbali, hilo wanaona kama hilo ni bora kwa sababu wakusanya Waislamu na kuondoa zile khilafu kati yao. Ukija kwa Shia Rafidha, na wao wataona waliokuwa nayo haya, kuzungusha majeneza, kufanya kadha na kadha, kutokana na masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam wama ila dhalika, wanaona yale ni bora na wataka wakinaishe kwamba hilo swala ni sawa. Kwa kila mmoja yuridu an yantasira ra'ya, anataka ile rai yake ainusuru, ili rai ionekane kama yuko juu, lakini wote wakawa wameacha misingi, ile misingi ya haki kwamba dini haihitaji rai, ad-dinu la yahtaju ila ra'yin, dini haihitaji hizi rai, wa inma huwa wahyun min madha, min indi Allahi azza wa jalla, ni wahyi unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni wahyi ambao unatoka kwa Allah. Sasa haya masala ya kusema kwamba eti kwamba mtu utengeneze mfumo fulani, kisha ule mfumo ukishautengeneza uutangaze kwa watu waukubali, wakishaukubali ule mfumo khalas, akipatikana mtu akaupinga, unasimamisha nini? Unasimamishia kiyama. Ima umtie katika upotevu, ima umkufurishe. Hivi ndivyo yalivyo mapote ya dhalala.